Umewahi kujiuliza ni kwa nini mtu akishakufa ndio huwa kunakuwa na mambo mingi? Juzi nimesikia Arocho akisema sijui yo,
Kabere alituaga asubuhi ya kuamkia jana na rafiki yangu alikufa sababu ya mateso. Na haya nitayasema mingi zaidi. Rafiki yangu amepitia magumu. Rafiki yangu amedhulumiwa na nitayasema kabla ya kumzika rafiki yangu kule Maua. Nitawaambia Wakenya kwa nini nasema hivyo.
Utatapika.
Mimi najua mimi si mnafiki. Mimi kwa sababu ya rafiki yangu nitayasema hayo.
Sasa ni issue nzima ambayo ikuwa vizuri.
Si niliwaambia huyu jamaa ni drop out. Sasa hizo nini mtu nasema na jamaa ameenda zake. Kama ulikuwa unampenda, si ungemtafutia kazi huko mali huko hapo kwa hapo kame. Hizo nini unaandika kwa mtandao unatuambia sijui watu wasikuje mazishi sijui nini. Huyu jamaa hata sijui kwa nini namjibu. Surely. Surely. Is that even right? Unatumia kifo cha mtu kujifurahisha kwa mtandao ati ndio sasa upate mafollowing na ujinga kama hizo.
With all due respect.
Surely. Drop out ni drop out.
Sijui ati Diblo alikufa kwa sababu ya sijui alikuwa anateswa kwa kazi alikuwa anafanya. Saa zingine unataka kujiuliza ni kwa nini watu wanapenda kujitokeza wakati mtu ameshakufa. Kama hii mambo Arocho anasema ni kweli, Arocho alikuwa wapi wakati Diblo alikuwa mgonjwa? Hiyo ndio swali mimi najiuliza. Ya pili, ni kwa nini yeye kama Arocho ambaye anasema ni rafiki wa Diblo ambaye alifanya naye kazi, kwa nini hakuchukua hatua ya kumadvise Diblo aende atafute usaidizi ama marafiki wamsaidie ili aende akapate matibabu? Nakumbuka Diblo alikuwa anafanya kazi na Toldo, si ndio? Toldo kwa wakati mmoja nakumbuka vizuri sana watu walimchangishia pesa, akaenda akafanyiwa matibabu kule India, kitu kama hiyo. How comes Toldo Diblo ambaye watu wanamjua, eh? Taarifa, watu walikuwa wanamjua sana. Na alikuwa muungwana sana, hata mimi hata kuongea yake ilikuwa ni kuongea ya upole na alikuwa anapenda watu. But lakini najiuliza kwa nini Arocho hakuja aseme kitu kama hiyo sahi? Kile Arocho anafanya ni kile Wakenya wengi watu tunafanya baada ya mtu amekufa. I am not blaming Arocho, but that is our culture. Mtu akishakufa ndio kila mtu anajitokeza, oh, sijui hii ilikuwa, sijui hii ilikuwa. Mimi wanasema ashakufa. So mbona hukujitokeza zamani useme hey, kitu si poa? Mbona unajitokeza mtu ameshakufa? Ndio uonekane mzuri ama nini? Hapana, haifai kuwa hivyo. Na as much as nataka kuagree na Arocho, but at the same time nataka kudisagree na yeye because huo ni rafiki mgani mnafiki ambaye anajitokeza wakati mtu ameshakufa ndiye anajitokeza kusema ati nitasema sijui msikuje kwa matanga sijui nini. Ati mahali alikuwa anafanya, tunajua Diblo alikuwa anafanya kazi Radio Jambo. So anataka kusema Radio Jambo ni mbaya. Unaona? Kama hupendi kitu, sio kila mtu apendi kitu. So kidogo Arocho saa zingine huwa nataka ni huwa ni namsikiza, ni mtu namtambua, but saa zingine huwa anasema vitu zingine mpaka unashangaa, huyu Arocho ametoka wapi? Asikuwe hivyo. Mi Arocho saa zingine huwa ananishangaza sana. Ati sasa anaenda anasema ati Diblo alikufa kwa sababu ya alikuwa anateswa Radio Jambo. Hajasema directly but ni kama amesema indirectly. Unajua hajasema, sikiliza, usiweke maneno kwa mdomo ya Arocho na usiweke maneno kwa mdomo yangu. Arocho alisema mwenyewe na nataka umsikize mwenyewe. Tafuta video yake umsikize. Alisema vizuri sana. Diblo alikufa kwa sababu alipitia masaibu sana pale alikuwa anafanya kazi. Tunajua vizuri sana alikuwa ni mtangazaji. Na mi swali najiuliza kwa Arocho ni kwa nini Arocho hakusema hizi vitu wakati alikuwa mzima? Vitu zingine pia hata sasa kusema mtu akishakufa, hizo ni kusumbua watu akili.